Mwanao Hadija. Hadija ni sana mwanao tu. Mwanao Hadija bana, naye mbona anaumwa sana. Hadija anaumwa sana, miguu ile inazidi kuwa na hali mbaya, japokuwa wewe mwenyewe ulisema akome. Hii kauli yako bado ipo vile vile, au umeshamuona Hadija na ukamuonea hata huruma mwanao Hadija?
Waswahili wanasema hapewi pole mwenye kilanga, zaidi atazodolewa. Sasa ile ndo saizi yake. Mtoto mdogo unaenda kutrendisha vitu vya kihenga, vitu visivyokuhusu. Wa usione watu wazima tunavopanuka kwa tuko vizuri, hatuna baya sisi. Yaani hapa mimi na mechale yangu mpaka sehemu zisizostahili. Sasa wewe unajifanya mtoto wa mizimu shobo, mtoto mdogo una shobo. Hem, punguza shobo basi. Unajua ukipunguza shobo utaishi maisha mazuri sana. We shobo ndo zinakuponza Hadija. Na hilo eguu ndo saizi yako. Haya, kamuite mama mkwe wako aje akuponyeshe. Kama yeye kuweza. We mtoto wa mizimu jiponyeshe. Mtoto wa mizimu unashinda, yaani ndio kwamba mganga ajigangi. Pambana na hali yako mtoto. Yaani hiyo ndo saizi yako. Na atake kuonea huruma labda mama yako. Yaani mimi natamani liloguu litoke hapa libebwe mpaka Tabata shule kule linashikiliwa, utafute na watu wa kulibeba. Mbona bado hapo?
Mama Latifa, Mama Hadija. Mama Salama, kwani usimuonee huruma? Yule ni mwanao, ndio maana nikasema kwamba mwanao Hadija. Hadija ni sana mwanao. Yaani saizi mimi nasema Hadija ni mwanao. Sasa kwa nini usianze kwa kumuonea huruma mwanao? Kwa sababu hali alionao sio nzuri. Nilijua wewe na mama Hadija mnaweza sasa mkakaa ukasema namna gani uweze kumsaidia huyu mtoto. Mama wa Salama, kwa nini usiwe na roho ya utu kidogo kwanza tukaanza tukamtibu yule mtoto akakaa vizuri na baadaye sasa tumuonye sasa asirudie.
Hasa mimi na mama Hadija tukapika chungu kimoja lini?
Ni wazazi.
Lini na mama Hadija mimi wa watu lini?
Ni wazazi mnasahau.
Wale ni kama maasimu wangu. Yaani mi wale sina naona kwao linawatokea tibi kwangu nikaona nani.
Mnasahau yaliyopita.
Kiukweli siwapendi, labda nikwambie tu ukweli, siwapendi, siwahitaji na mambo yenu yanayowatokea mimi kwangu burudani.
Burudani.
Ehe, Hadija, hilo guu ndo saizi yako na apewi pole mwenye kilanga. Si unaelewa? Kaa kwa kutulia. Lea guu hilo ili kilanga kikuishi. Mtoto mdogo una kazi ya kutengeneza uso kwa makeup, unafikiri ndio utakuwa msichana. We dada we, kaa kwa kutulia. Hali ishakuwa tete. Si unanielewa?
I see. Mbona hatari sana hiyo. Lakini tumejaribu kupiga story na mama wa Latifa. Yeye alichotuahidi kwamba anafunga kwa ajili ya kumwombea Hadija. Anafunga kwa ajili ya kumwombea Hadija. Lakini mama yangu wewe, naona sidhani kama hatupo tayari kwa ajili hata kupeleka hata maji ya kunywa kwa Hadija.
Yaani anafunga, yani anafunga nini? Yaani milango.
Maombi anaenda kufunga kwa ajili ya kumwombea.
Ana maombi gani yule shangingi wa kizee? Ana maombi gani yule anayecheza na Mungu? Unajua dada anamkufuru Mungu afu Mungu ajaribiwi. Bora si tuliokomaa Mungu kukaa naye makodinda makostamina. Unajua Mungu ajaribiwi we bibi. Wewe juzi tu umetoka kufanya mafekeche, umepewa minyonyo yako minne. Leo ukafunge nini wewe kama hutaki utani na Mungu wewe? Unachofunga kitu gani wewe bibi wewe? Wewe mbona ujielewi wewe? Yaani dada ana majaribu kwa Mungu huyu. Ah, astaghfirullah. Nimeshindwa mimi hata kuongea.
Anachodai kwamba amechezeshwa ni mchezo, nani yeye wala hajatembea na mume wa mtu. Na in short, kama za ndani ndani hufahamu ni kwamba Baba Franci, Baba Juma, yeye mwenyewe Mama Latifa walienda kuonana na familia, wakakaa wakayaongea. Hii taarifa umeipata?
Sikutaka kuifuatilia na ningetaka kuifuatilia pia ningeipata. Yaani na ningetaka kuifuatilia pia ningefanyaje? Ningeipata. Ila mimi bado namtoa akili hata mume wake. Wote na watoa akili. Sababu Mama Francis sio chizi. Mpaka aje tu, tuko watu wangapi hapa mtaani? Kwamba yeye ndo akimloga kumemnogea au yeye mwili kunoga, mwili wake una chumvi nyingi sasa yule. Kwamba akiekewa tonge tu unalika hata na ugali mbichi. Hebu akae kwa kutulia. Kuwa mtu mzima basi jielewe. Usilete vitu vya kupanukwa panukwa. Nimechoka.
Anadai mama wa Salama unamfanyia vitendo vibaya sana, umeamua Kumpiga tukio, na hili tukio linajulikana kuwa wewe ndio umelipiga. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuficha ficha vitu, inabidi tu tufunguke wazi, tukwambie tu kweli kwamba analalamika. Sijui kama malalamiko yameshakufikia au bado.
Ndio umeniambia saizi, na kinachomlalamikisha atakijua yeye mwenyewe na wazimu wake. Kuna tukio mtu anapigwa tukio la mchongo. Yaani mimi kabisa alochukuliwa mume mtu mwingine, tukio nilitengeneze mimi. Hivi unajielewa wewe bibi? Mimi naona kama hajielewi. Yaani yule kama sasa hivi na timu mbili zimeachia, itakuwa sio yeye. Hujui kukaa ukalea maziwa ambayo Mungu hajakupa, unalukwa na akili. Sasa yule kalukwa na akili. Na mimi namwangalia tu namuona kawaida, ila kalukwa na timu mbili hana.
Bana sisi bana hatuna la ziada bana. Mama Salama naona ametupinga sana. Mama Salama, sasa unamwambiaje huyu mwanao Hadija? Maana tunajua hata baada ya kupona Hadija ana uwezo wa kupona na atapona kwa sababu mama yake tayari kaenda kuchukua dawa na tunaamini dawa zitamsaidia sana. Unamwambiaje sasa huyu ni mwanao tu, unamwambiaje mwanao Hadija?
Ninachomshauri mimi kama hivyo vitu vya watu wazima viangalie tu kwa macho. Yeye ni mtoto sana, hata kama anajifanya mtoto wa mizimu. Sio, ananielewa? Kama anavyokuambia balance shobo. Vitu vya kiutu uzima viangalie. Usimuone Mama Salama anavyoongea, Mama Salama niko vizuri, mako dinda, mako stamina. Sina baya mimi. Siogopi dudu wala mende. Mimi hadi wachawi kwangu wanakaa. Si unaelewa? Kwa hiyo wewe ni mtoto. Tumia vitu, nenda vitu vyako, cheza na watoto wenzio, wewe yako nepi tu. Kacheze unakochezaga. Watu wazima waache wafanye mambo yao. Huo ndio ushauri wangu tu ninaokupa.
Hadija, watu wazima acha wafanye mambo yao. Huyu mwanamke mwenzio sasa, mama mwenzio, mama wa Latifa, anayelalamika kuwa wewe ndiye chanzo cha haya matatizo yote, unamwambia nini sasa huyu mama?
Ninachomwambia tu aendelee kuhisi hivyo hivyo, na kama mimi chanzo basi ita trend. Mimi sijali, huyu ita trend.
Tutapiga tukio tena.
Atajua ajui. Ndio naenda kukaa saizi nitafakari. Nimfanyeje? Mimi sina, mimi ndo namchezea yeye madili, namgeuzia vibao. Sasa ndo naenda kukaa kutafakari. Yaani hapo kama sasa umemkanyaga paka mkia.
Bana, mama Latifa yajiandae huko muda wote kinawaka. Mama wa Salama, sisi tunataka tukuage, lakini kwa niaba ya mashabiki tunaomba ongee neno moja tu kwa ajili ya kuaga mashabiki zako, kwa sababu inatajwa ni kipenzi cha watu hivi sasa.
Haya mambo yapo yanatutesa mtaani kwetu, na ndio maana na mimi nayarekebisha. Nadhani mnanikubali kwa sababu narekebisha. Narekebisha na kutrendisha. Sasa mimi ndo kazi yangu ndo hiyo. Kaeni kwa kutulia. Kuna mengi niliwaambia nina kaunta buku za kutosha. Kaeni kwa kutulia.
Bana, panapo majaliwa watakujuza nini kinaendelea, kwa sababu tupo na sambamba na mama yetu, mama wa Salama, hakuna kinachoharibika. Asante.